Mwenge wa Uhuru wilayani Bagamoyo mkoani Pwani umekimbizwa umbali wa kilomita 88 kwenye miradi tisa ya maendeleo yenye gharama ya shilingi bilioni 2.3. Akizungumza wakati akipokea mwenge huo kutoka kwa Ramadhani Posi, mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo Shauri Serenda amesema Mwenge wa Uhuru umetembelea, umezindua pamoja na kuweka mawe ya msingi katika miradi hiyo.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Ramadhani Salimini Posi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze, ukiwa unang'ara, unawaka na unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wote sita kitaifa wakiongozwa na kiongozi wao shupavu Abdalla Shaibu Kaimu. Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo utakimbizwa takriban kilomita 88 kwenye miradi ya maendeleo, kukagua, kuzindua na kufungua pamoja na kuweka mawe ya msingi katika miradi tisa ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 2.3. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2023 ndugu Abdalla Shaibu Kaimu amewataka wananchi kutumia nishati mbadala ya gesi asilia ya kupikia majumbani pamoja na kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa wilaya tumeendelea na programu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaendelea kufuata maagizo na maelekezo ya serikali sambamba na kuunga mkono ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umeletea pamoja na umoja, upendo na mshikamano, umeletea mambo mazuri wana Magomeni, wana Bagamoyo. Sambamba na hilo ambalo tumelifanya, tumeshiriki kwa pamoja katika zoezi la upandaji wa miti kama hatua muhimu ya kuhakikisha tunaendelea kupambana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kuendeleza jitihada hizo za kuhakikisha tunaendelea kupambana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, kama ambavyo umeeleza awali, maelekezo na maagizo ya serikali yako hivyo. Kwa hiyo na sisi wana Bagamoyo na wana Magomeni tukasema basi tushiriki pamoja na Mwenge wa Uhuru kuona kwamba tunaenda kugawa mitungi ya gesi ambayo kimsingi inaenda kusaidia katika kutunza na kuhifadhi mazingira yetu, hususan ni kuepuka zoezi la ukataji wa miti ovyo ambao kimsingi unapelekea kuharibu mazingira yetu. Basi tunaelekea kwenye kutumia gesi mbadala ambaye kimsingi ni mwokozi wa mazingira yetu.
Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Halima Okashi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaletea fedha za miradi inayotekelezwa katika halmashauri ya Bagamoyo pamoja na halmashauri ya Chalinze.
Lakini kazi ya mama ni kuhakikisha kwamba anawapenda watoto wake wote, kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya katika kuleta maendeleo kwenye halmashauri zetu zote mbili za Chalinze na Bagamoyo. Lakini pia kwa dhati kabisa kwa moyo wangu ni kushukuru wewe pamoja na ndugu zangu wote wakimbiza mwenge kitaifa. Kwa hakika mmeupiga mwingi.
Kwa tunaomba sana katuwasilishie salamu kwamba wanawake wa mkoa wa Pwani tunashukuru, ndani ya miaka miwili ya Mama Samia amefanya kazi kubwa sana, na mengine tutaendelea kujionea, lakini kwa kweli tunaridhika. Na hata mwaka huu wa fedha bajeti mpya tumepangiwa bajeti milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo tunamshukuru Rais na tunamtakia kila la heri. Mama Samia oye!
Wakisoma risala mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge 2023, baadhi ya wakuu wa idara katika halmashauri ya Bagamoyo wamesema.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023, katika utekelezaji wa misingi ya umoja, amani, uzalendo, utu, mshikamano wa taifa, halmashauri imeendelea kuitekeleza misingi kwa vitendo, kushirikisha makundi yote katika jamii ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na sherehe za kitaifa, ikiwemo mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Misingi ya umoja imeendelea kujidhihirisha kwenye utekelezaji wa miradi mitatu ya maendeleo ya wananchi. Miradi hiyo ni ujenzi wa nyumba ya watumishi kituo cha Kayose, ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu shule ya msingi Shukuru Kawamba, na umoja wa vijana wa madereva Chaumaba. Ulinzi wa chombo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023, katika kuhakikisha ulinzi wa chombo kwa mujibu wa taratibu za kiusalama, halmashauri kwa kushirikiana na mkoa imeendesha mafunzo kwa vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru sita kuwatayarishia sare maalum zinazotofautisha na watu wengine wakati wote wakitekeleza majukumu yao.
Mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account ambapo umehusisha pia nguvu za wananchi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023, mradi wa ujenzi wa jengo la watumishi 3 in 1 umegharimu kiasi cha shilingi milioni 115 93,720, ambapo serikali kuu imetoa shilingi milioni 90 Na halmashauri kwa kupitia mapato ya ndani imetoa kiasi cha milioni 23,893,720 kwa ajili ya ukamilishaji.
Huduma za upangishaji kwa makazi na biashara ambazo ni migahawa, maeneo ya ofisi, kumbi za mikutano, maduka, utamaduni, utalii pamoja na kutoa ajira kwa watu 65.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.